wakiabudu tu bila kutimiza maandiko ya kwamba wanaabudu tu, ibada ikiisha wanaenda wanajipiga kifua, wanasema kwamba wameabudu salama na wako sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mahali penye unaenda mpendwa, katika ibada yoyote, si hapa peke yake, kuwa mtu wa kujua kwamba ibada mpaka tuwe na matoleo. Na Mungu mwenyewe hakukuwa mjinga akaandika neno kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Even though watu wengi ukianza kuwaambia Malaki Malaki, wanasema kila mtu anajua hiyo kitabu, na inakuanga ya kutaka ukora wa kutaka kupata pesa. But nataka kuambia kitu kimoja, chochote ambacho kimeandikwa kwa Biblia kitatimia. Kwa hivyo wewe unaweza abudu na uone uko na amani, uko na kila kitu, lakini je, yale maandiko mengine umetimiza? Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kuwa watu wa kufuata neno. Tuna mahali penye unaenda kufanya kazi, na unapokuwa mahali pale unajua kwamba hata hiyo kitabu yenyewe inasema kwamba mnaniibia na ndiposa mifuko yenu imetoboka. Ule wakati wenye unapata 2,000 unaenda nazo jioni, asubuhi hata huna shilingi. Umejiuliza mambo huendaje? Ama umeng'ang'ana mpaka uko na 20,000, siku mbili haziishi, hauna hata shilingi, lakini unasema uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwapatia challenge moja ya kwamba pale katika Malaki imeandikwa tithes and offering. Na offering ni sadaka yenye wewe unaleta kwa moyo wako wewe mwenyewe. Ile yenye utaguzwa ulete, hiyo ni sadaka. Na fungu ni ile nayo ni lazima, sababu wanaposema fungu ni 10, wewe enda tu kama umefanya 2,000, enda ulete 200. Kama ni 1,000, 2,200. Haya, 1,000 ni 100. Haya, kama ni 50 ni 5 bob. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tena usikuje ukaleta mingi kinyume na maandiko. Leta kiwango vile neno linasema, ndipo utaona vitu zikitendeka kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuweze kuwa, si kwamba lazima unapoleta fungu utuandikie jina yako tuweze kusoma kila mtu ajua kwamba mtu fulani ameleta elfu ngapi. Hapana. We kama unapata pesa kwa mwezi 10,000, jua kwamba unafaa ulete pesa ngapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua 10% ya 10,000, weka kwa bahasha, leta kanisani. Usiandike pale jina. We leta ukijua umetoa fungu. Pastor hafai kujua umetoa fungu, ni wewe na Mungu. Pastor hafai kujua umetoa sadaka, ni wewe na Mungu. Ukimwibia ni wewe. Hata unaweza leta hapa 10,000 na kumbe umeibia Mungu. Sasa mimi nifurahie, huu unatoa vizuri, na kumbe Mungu kwake wewe ni mwizi kuliko ule mwenye ametoa 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo upande wa matoleo, wapendwa, tujaribu kuwa serious. Maana wakati mwingine tutakaa katika maisha mengine mabaya, tunaanza kulaumu watu na sisi wenyewe ndio tumejiingiza katika hiyo maisha. Mseme yale madhabahu inakuanga mbaya, mseme sijui pale, sijui watu ni masikini tu, sijui vitu ni, kumbe wewe mwenyewe ulijiingiza pale. Soma neno uelewe na ufanye vile Mungu anakuelekeza. Tunaenda katika matoleo kiwa mahali pale, kama ni kutuma utume, kama ni kuleta mahali hapa bahasha ziko pale uchukue. Tunapeana dakika 3 katika hayo matoleo. Bwana asifiwe sana. Tunafurahia katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Tukimaliza matoleo, nataka kumwalika Dada Mildred atatupatia worship kwa 10 minutes.
Tuende mbele za Mungu tukiabudu Mungu. Nataka tuweze kuelewa tuna kitu yenye inaitwa worship ambayo inakubalika mbele za Mungu. Very glorious. Na tuna ile kuabudu ili hata wale watu ambao wako area wakuone. Haleluya. Kwa hivyo nataka tuinuke kwa miguu zetu. Praise and worship wakuje mahali hapa waweze kutuongoza katika huo wimbo wa kuabudu tunapoenda mbele za Mungu. Tuamke kwa miguu zetu.